That Sirona Hotel story sounds like some Mexican or Colombian mafia kind of stuff. So, some guys sold Sirona Hotel to an unsuspecting client at 200 million shillings. Yani walimwosha 200 million shillings. Wakamuzia Sirona Hotel but with a fake title deed. And jamaa akaamua kwa trace. So kwa trace DCI wakaattach nini? Waka attach accounts zao. But by the time DCI ilikuwa ina attach, the account only had 25 million shillings. So when the DCI attached the account, they approached Nelson Havi to represent them. Na Havi akawaambia, before mimi niende koti, ekeni 5 million shillings kwa account. But then Nelson Havi says that hiyo hiyo jioni akapata na beshte yake akamwambia, hao majamaa, those guys are walking dead, usijaribu kukula hiyo pesa. And true to that guy's words, one week later Nelson Havi anaona a Mercedes Benz Parklands police station C200, and guess what? It's those guys plus their lawyers walikuwa wamekuwa unalived. Hmm?
News guy, it looked like a movie, but that's the Kenya we have. Guys, there is this post by Nelson Havi, anakuanga lawyer na akapost akasema kuwa there is these guys wenye walienda kwake wakamwambia kuwa wanataka awa represent in court akiwa kama lawyer wao because walikuwa wameuza hoteli na hoteli yenye walikuwa wameuza hewa as in yani walikuwa wamepeana fake title deeds. Walilipwa 200 millions, as you have heard, na venye walilipwa zile pesa, watu wenye walinunua hiyo hoteli walikuja kurealize kuwa yani walikuwa wamekoniwa, na kujua walikuwa wamekoniwa, from that the next ni to the police station na kwenda kuripoti. So venye waliripoti, the DCI walifanya investigation na waka frozen account za hao watu. That means hawangeweza kutoa pesa kwa account zao. So pesa zenye walikuwa wamebaki nazo kwa mkono ni 25 million. 25 million zenye walikuwa nazo, venye walienda kwa wakili akawaambia, mimi nataka mniekee 5 million peke yake na nitawa represent kotini. You know guys, our judiciary. Unasikia ameambiwa ukweli. Wale watu walienda wakamwambia ukweli yote, wakamwambia kuwa waliuza lakini it was a fake, but he went ahead kuambia wa deposit 5 million kwa account yake. So that day alienda kwa rafiki yake. Guys, the way we always share, Yani ukiwa na kitu sometimes mtu akisikia it's like something having weight, most of the time watu hushare. That's what wakili did. Alifanya hivyo, akaenda akashare with his good friend, akamwambia kuwa about everything. So ule mtu mwenye alienda aliambiwa, alimwambia, let me tell you, those guys are walking dead. We usichukue hizo pesa zao, usichukue pesa zao 'cause hao watu haoni hakuona life yao tena. Akamwambia just stop it. Na ye mwenyewe he was lucky, hakukataa 'cause saizi guys hangekuwa alive kama angekubali aseme atachukua hizo do, hangekuwa uhai 'cause wale watu venye alikataa, wale watu wenye waliuza hiyo Sirona Hotel venye alikataa, walienda wakatafuta another lawyer na wakamlipa, but guys, guess what, wakauliwa. Wakauliwa wote, the lawyer na pia watu wenye walikuwa wameuza hiyo hoteli. Guys, hey, hii Kenya yetu, unajua saa hizi watu hawataki kukula jasho yao, yaani watu wanataka tu vitu rahisi rahisi. Imagine 20 million hizo, unajua ni pesa mtu amefanyia kazi for how long, yani mpaka zifike 1 1 up to 20 million, yeah? Na unapatia mtu 20 million hivi na anajua vizuri karatasi yenye anakupatia it's a fake document, yeah. But that is Kenya, our Kenya we have. Na unasikia guys, let me tell you, hey, naangalianga kesi zingine zenye zinakuanga, especially kesi za shamba. Unapatanga watu wengine wana kesi, we unajua vizuri shamba ni yako, but mtu mwenye una kesi na yeye yani alikuwa anataka kukuibia. And guys, I think kesi zenye huwa zinaenda for very very long ni makesi za shamba. Unaweza pata una kesi na mtu like for 20 years na mna kesi mambo ya shamba.
In this Kenya, kwa hii Kenya yetu tu, Mna kesi juu ya shamba, shamba ni yako, yani unaenda to an extent ya kulipa pesa mingi. Unaona kama sasa wale those guys wenye walinunua hiyo hoteli, you know guys, lazima walienda to an extent kutoa pesa zingine ndio at least hey, sijui kama nitasema haki ipatikane, because maybe wale watu kuuliwa haki yao ilipatikana. So saizi, by the way, hata ndio nashangaa wale watu waliuliwa pesa zao zitarudi aje? Okay, wali frozen na saizi sita itasemekana kuwa wao ndio waliua, or guys, do you think maybe inaweza kuwa wale watu walimalizwa na DCI? Cause you know kama wamefanya hivyo, that means ule si mtu wa kwanza. Kama wanauza Sirona Hotel, wameuzia huku chini, wameuzia watu wangapi wengine? And let me tell you guys, si kila mtu wa kuchezewa na yeye. Sometimes nasemanga you can think that you have power and or you can think that you are so clever. But one day, one time, let me tell you, yani utapatana na wajanja. Wajanja wa huku mjini. Unaweza fikiria like those people who are surrounding you, maybe they are powerful. Unaweza fanyia mtu kitu yeyote unaweza fanya, unaweza taka, cause unajuana na DCI, unajuana na mapolisi, unajuana na malawyer, but let me tell you, yani guys, unaona au watu walienda wakalipa five, walikuwa walipe, wange deposit, isipokuwa ni huyu Nelson, wakili alikataa kuchukua zile pesa. That means wa nini wangelipa hizo pesa. 5 million na wanalipa, waende the lawyer aende akaongee uongo, 'cause kama lawyer angeenda pale angeongea tu uongo, guys, and that's the judiciary we have. Guys, sometimes we have to be clever. We have to think twice before doing something, yeah? Ndio nilikuwa nawaambia watu wengine they think wale watu wenye wako surrounding them, they are so powerful. Like sasa hao walienda wakatafuta like wakili, you know he's someone who is very strong, you know, ni mtu mwenye hata akikurepresent you feel you have someone who is representing you. But wale watu walikuwa wanafikiria cause wako na pesa na wako na, you know, they can hire lawyers, lawyers wazuri, wafikirie sasa watanyanyasa watu hivyo. Let me tell you guys, if you think you are powerful, there is other people who are very very powerful. Guys, acheni niwapatie kastori kadogo. Na there was this time I used to work in Iraq. So na kulikuwa na vita and hiyo vita ilikuwa Iraq ilikuwa incited ama walikuwa wanapushiwa na someone in the government ya Iran, mtu mkubwa, yani alikuwa ni mshauri, tunamuita je na kizungu? Yani ni mtu wa karibu na rais ama ndiye alikuwa anashauri the government of Iran. So alikuwa anaitwa Kasim Soleimani. This guy alikuwa yani anachocha ama ana incite Iraq wapige America ndio America itoe embassy yao pale Iraq. And this guy watu wengi sana walikuwa wanamuogopa mpaka alikuwa anaogopwa sana na watu wa Iraq. You know, alikuwa mtu very very powerful. Alikuwa mtu mwenye alikuwa ana watu wengi wanamuogopa. So venye akisema hivi Iraq inafanya, akiambia hivi the government of Iraq wanafanya. So this guy, this man alitoka kwao akakuja Iraq and akitoka airport akakuwa striked na America. America ndio ilimstrike. Yani ndio nataka kukwambia aje, you can think you are powerful, you can think like those people who are surrounding you maybe wanakusikiza, but let me tell you, in top there is someone who is powerful or there is someone who is clever more than you are. Kuna mtu mwenye anaweza tokezea, my friend, anaweza kukuwekea nini inaitwa aje, ile nini ya ndizi inaitwa aje? Magada, ile magada ya ndizi anaweza kukuwekea hapo na ukaanguka, na that will be the end of you. So now guys, wakili or the lawyer to that watu wenye waliuza Sirona Hotel waliuliwa wote, gari yao ilikuwa imejaa marisasi wote, yani wote wote walitabarizwa wote, yani walikufa. Hey guys, vitu za rahisi, lakini hii Kenya yetu saizi, yani watu wanataka tu wakule Yeah, wakule tu vitu za rahisi. Imagine, it's not good. Guys, achani tuache kuumiza watu wengine. Imagine mtu anatoa hizo pesa zote na unajua tu unamuibia. Na utakuwa tu huku nje unakaa vizuri na unakula vizuri na unalipa maroya and life yako itaendelea ukijua kuna mtu mahali unafanya alie. And guys, I'm so happy watu waliuliwa ndio, because now it's a lesson to other peoples who think that they have power, they have money and wanaweza umiza watu wengine. I'm so so happy and I don't know what to say, but guys, may God have mercy on us. May God have mercy on our country. Nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye. Much love.